William, mambo vipi bwana?
Bwana, mambo shwari. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10 2021 ndipo historia ya Simba na Jwaneng Galaxy ilipoanzia Gaborone Botswana kule. Tulienda tukashinda goli mbili za kutoka kwa John Bocco. Tulivyokuja Tanzania tarehe 24 ya mwezi wa 10 2021, goli la tatu ambalo Larry Bwalya alilifunga. Baada ya dakika kadhaa kwenda Ludet Landre, huyo ni Shalobalo wa Kinamibia, alifunga goli mbili, goli la tatu likaenda kufungwa na Mudaziwa, beki nambari 3, beki Shalobalo. Ndoto za wanasimba wengi zilienda kudidimia baada ya kutolewa kwenye hatua ya awali ambayo nadhani tulikuwa tunaenda kufuzu kwenda robo finali. Ndio Benjamin Mkapa ilitusaliti, timu ya wanasimba na mioyo ya wachezaji kwa ujumla ilienda kupoa. Mechi ya leo mimi naichukulia ni mechi ya kisasi kwa sababu ni mtu ambaye alishawahi kutufunga uwanja wa nyumbani goli tatu. Kwa mechi ya leo nadhani baada ya mechi hii umoja wa kimataifa wanaweza wakazuia tusitumie Benjamin Mkapa, maana tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Mechi ya leo mimi naichukulia ni mechi ya kisasi, japokuwa mechi itakuwa ngumu sana. Napopenda kuzungumzia mpira naacha asilimia 15 za maajabu. Maajabu ya mpira duniani kote hutokea. Tumeona hata Ivory Coast, timu ambayo imetoka kwenye best loser, imeweza kwenda kufunga timu kubwa na ni vigogo ambazo bara la Afrika tulisahau. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo tunaenda kuwini matokeo. Sisi Simba mechi za maamuzi tunaweza mno kuzicheza. Tulishawahi kushinda hapa dhidi ya AS Vita Club, tulishawahi kushinda dhidi ya Nkana Red Devils, tulishawahi kushinda mechi ya Oloya, mechi ya kundi la Oloya, mpaka tunakuja kucheza mechi ya pili hatuna pointi hata moja. Tulitoka Vipers pointi 3, tukaja tukachukua pointi 3 zingine. Mechi ya kivumbi na jasho ikawa ya Oloya ambayo tulishinda goli 7. Mechi za maamuzi Simba tunaweza mno kuzicheza. Kwa mimi kwa upande wangu leo tunaenda kuibuka kidedea, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana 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 tena sana. Kwenye mpira tusiongee maneno tukamaliza.
Utofauti wa Simba ya 2021 na Simba hii ya 2024 ni ipi mpaka inakupa hali na nguvu ya kujiamini kuiona vita ya kisasi italipwa kwenye uwanja ambao uliwasaliti wana Simba wengi?
Unajua nani wanasema kwamba unapotaka kupika mchele unatakiwa uhakikishe umeweka sufuria imara. Issue ya kwanza ambayo na Simba tunajivunia ni sufuria ambayo ni Benchika. Benchika ndio mpishi mwenye viungo wengi zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na viungo wengi, kama unapika pilau, lazima pilau yako itoke ile pilau quality. Kwa hiyo issue ya kwanza ambayo inatupa manufaa makubwa ana moyo ule ni issue ya kwanza kupitia Benchika. Benchika anajua namna gani ya kuweza kucheza. Benchika ndiyo kocha mwenye CV kubwa zaidi kuwahi kutokea kuja kufundisha soka letu kwenye ardhi ya Tanzania. Benchika anaweza akatumia hata silaha za adui kumpiga adui mwingine. Kwa hiyo issue ya kwanza ambayo inatupa mioyo Benchika. Benchika ameshawahi kucheza fainali nyingi na ana uzoefu mkubwa sana hasa kwenye haya mashindano. Benchika katika fainali zote ambazo amecheza, ndio fainali moja ambayo ameipoteza dhidi ya Mapinduzi, dhidi ya Mlandege, ndio fainali moja ambayo amepotea. Kwa hiyo issue ya kwanza ni uzoefu wa Benchika kuwatengeneza wachezaji wake kisaikolojia. Mpira siku zote unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi kama gari unavyoiona na matairi yake. Kwa hiyo issue ya kwanza Benchika anajua kucheza na saikolojia, ameshacheza mechi nyingi na ni mzoefu pia. Kwa hiyo ameenda kucheza na wachezaji wao kuwaweka saikolojia itulie vizuri na amewaelekeza umuhimu wa mechi ya leo. Jwaneng Galaxy naye umeona hata kocha wake ameongea maneno shiti, ni kwa sababu anajua na alishawahi kupata matokeo kocha yule yule, wamebadilika tu wachezaji. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu akupitia Benchika ameshaiweka timu sawa, na tatizo la Simba lilikuwa hasa kwenye kutengeneza nafasi. Unajua mimi nilikuwa ni shabiki wa mwisho kuamini kwamba Simba ilikuwa ina tatizo kwenye namna ya ufungaji. Issue kubwa kwa Simba ilikuwa ni kutengeneza nafasi ili kusudi kwenda kuzaa zikawa goli. Unajua kama utengeneze nafasi hata usajili mastreka 100 huwezi kwenda kufunga. Tatizo la Simba ni kutengeneza nafasi. Saido apunguze ubinafsi, afanye kitu kama kwa manufaa ya timu. Tunaenda kuwini kidedea leo kwenye mchezo wa leo.
Kwa hiyo shida imeshatatulika au shida bado ipo?
Shida iliyokuwepo ni ndogo ambayo ni ya kiufundi tu, ni shida ndogo sana kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Ni shida ambayo kocha anaweza akaongea. Issue kubwa kwa Simba, nimeona mechi dhidi ya ASEC Mimosas, Saido anakaa sana na mpira, ana ule ubinafsi. Kwa hiyo kama atapunguza ule ubinafsi ambao yuko nao Saido, tunaenda kuibuka kidedea hapa kwenye mechi ya leo, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia Jwaneng naye anazihitaji point zinaweza zikamsogeza hatua moja baadaye. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye makundi yetu bado hajaonekana ni nani anapita. Kwa hiyo lazima Simba tupambane kwa jasho na damu kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuwini alama, kwa sababu kama tutaluzi tunakuwa tumekata matumaini yetu, lakini kwa sababu wadogo zetu ambao wanatuangalia kama role model wao wametangulia kwenye haya mashindano, lazima tujitutumushe sana, lazima tupambane kwa jasho na damu ili kusudi kuweza kwenda kusogea kwenye hatua inayofuata. Robo finali kwetu so issue, nadhani labda nusu finali huko.
Robo finali sio issue, ila issue ni kama mtashindwa kupita katika hatua ya robo finali na kubaki hatua ya makundi, itakuwa ni fedhea kwa wanasimba.
Itakuwa ni fedha kubwa sana. Ukiangalia mdogo wetu sasa Hivi tangu mwaka 98 amefuzu leo, anaongea kama amechukua kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo yale maneno pia ukiachana na ule utani wa jadi vimeshatuongezea spiriti na namna ya kuweza kupambana. Kwa hiyo lazima tupambane sana. Tukimwangalia mdogo wetu atatucheka sana. Unajua ni dhambi sana kupigwa na mtu ambaye amekuzidi umri, amekuzidi maarifa. Siku zote mimi nasemaga Yanga wako kwenye form, lakini klasi Simba ana klasi kubwa sana. Ndio maana tunasema siku zote Yanga wana la kujifunza kutoka kwetu. Unajua watu wanatofautisha klasi na fomu. Klasi na fomu ni kama elimu na akili. Mtu akili unazaliwa nayo. Unapoenda kuanza shule, make sure unakuwa una akili, lakini elimu ni kile kitu ambacho unaenda kuongezea. Kwa hiyo Yanga wako kwenye fomu nzuri ya dakika 90, lakini sio class. Simba ndio class. Simba ameshatengeneza level ya yeye kuwa kama mnara, hata akiruzi anakuwa usawa wa mlingoti, aweze akawa mfupi zaidi, kwa sababu ukiangalia klasi na fomu, Yanga fomu yake ni ya dakika 90. Klasi Simba alishajitengenezea miaka na miaka. Sisi tumemfunga Wydad Casablanca hapa. Sio kwamba Wydad Casablanca klasi yake imeshuka, hapana. Sisi tulikuwa kwenye fomu nzuri ya dakika 90. EF kila siku anamfunga Yanga. Sio EF ni bora kuliko Yanga, lakini fomu ya dakika 90 ya EF ndio imeweza kuamua matokeo yakawa vile. Kwa hiyo kwa upande wangu Yanga wako kwenye fomu nzuri, lakini klasi Simba ana klasi kubwa sana.
Watu utabiri kabla ya dakika 90, wewe unaziona bao ngapi kwa Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Bwana, yale ya Oloya nadhani anaweza akajirudia hapa.
7.
Zinaweza zikajirudia hapa kwa sababu kocha, unajua kocha ameshaongea maneno ambayo yameshatuchanganya, yani mashabiki mpaka wachezaji pia kwa ujumla, kitu ambacho ameongea sisi kwa upande wetu sisi tumeumia. Kwa hiyo ili kusudi kumuonesha kocha ni namna gani tumeumia, lazima tulipe kisasi. Mimi naziona tena goli 7. Mechi za maamuzi Simba tunaweza mno kuzicheza.
Lipo nalo la kuambia wana Simba ambao wanajiandaa kujiongea katika dimba la Benjamin Mkapa?
Wawae waje kuiona Simba yao inaenda kwenye ile nchi ya ahadi, nchi ambayo wana Simba wengi sana tunatamani kufika. Tulikuwa tunawasubiri wadogo zetu waje robo finali, sisi twende nusu finali. Wameshafika, kwa hiyo waje kwa pamoja tuje tuishangilie Simba. Unajua sisi kama mashabiki, mshabiki ndio muumini namba moja wa klabu yake. Kama ikishuka daraja atashuka nayo, na kama ikipanda atapanda daraja. Unaweza kubadilisha vitu vingi, lakini huwezi kubadilisha klabu ya moyo wako.
Shukrani sana.
Asante.